Haya, umeweza kuona jinsi kulivyokaa. Ina maana huku kumelingana, huku kumelingana, lakini kutoka hapa tuliongeza inchi 10, tuliongeza inchi 10 hapa, tuliongeza inchi 10, yaani gauni 58 linaishia hapa, linaishia hapa, sawa, linaishia hapa, sawa. Gauni lote urefu wote unaishia hapa, sawa. Lakini tumeweza kuongeza inchi 10, lakini kama utaona malinda yako huku uvute sana, unaweza ukaongeza hata inchi 9 mpaka inchi 8, sawa. Kwa hiyo hapa ukija ikijivuta hivi, ikijivuta hivi, ina maana itajivuta pamoja na kipande cha nyuma, sawa, itajivuta pamoja na kipande cha nyuma. Kwa hiyo urefu utapungua. Kama urefu utapungua, ina maana hapa itakuwa imekuja imepungua, urefu wake utakuja utimie, sawa. Ina maana hizi kamba za huku, ngoja nikuonyeshe. Ina maana hapa tumetoa inchi ngapi? Tumepunguza inchi 2, sawa, inchi 2. Wow, ya mbele, hiki ni kipande cha mbele, hakilingani na kipande cha nyuma, sawa, hakilingani kipande cha nyuma. Kwa hiyo huku unaweza ukapasua tu, huku utapasua, utapasua, utapasua kama hivi, sawa. Hiki ni kipande cha zipu, kwa hiyo utapasua hivyo. Kwa hiyo hapa tumepunguza inchi 2, alafu hiki cha mbele hatujapunguza. Ina maana na huku tumekuja tumepunguza vyote sasa. Tumepunguza vyote, ina maana kimeenda kama round hivi, kimeenda kama round ili mradi kikija ukivuta kamba huku kijivuta hivi, urefu ukipungua kiwe kipo sawa. Sawa sawa. Haya, naoja nikuonyeshe sasa jinsi ya kuziweka kamba zako. Utachukua kipande cha mbele, hiki kipande cha nyuma hakina, tumemaliza. Utachukua hiki kipande cha mbele, utapima hapa upana wako wa kamba. Kamba zako zinatakiwa ziwe inchi ngapi ngapi? Utaweka inchi 1, utapima inchi 1 hapa, sawa. Piga inchi 1, ehe, utaweka alama, utakunjua hivi, sawa. Ukikunjua hivi utaangalia kamba zako unataka kuja kuzivutia wapi. Utapima kamba urefu wake, kama unataka zije zianzie kwenye hips hapa, ina maana tunaweka inchi 10, inchi 10 hapa kwenye inchi 10. Utachukua rula, ina maana hapa ni inchi ngapi? Inchi 2, ni inchi 2, inchi 2, inchi 2. Kwa hiyo utachukua rula, utanyosha, utanyosha hivi, nyosha hivi, na huku utapima inchi 2 hapa ili ikae katikati. Inchi 2 yako itakaa hapa, ikae katikati. Kwa hiyo itakaa hivi, sawa. Ikaa hivi, na maana hizo kamba utatengeneza vinani kitambaa chako. Utachukua hiki kitambaa chako, utakata upana wa inchi ngapi? Inchi moja, inchi moja na nusu, sawa. Na maana hivi hapa ndio vitakuja vifunike ile kamba. Ukitengeneza kamba, kwa mfano kamba yako ni hii, sawa, utakuja uanze kuishonea hapa. Ukianza kuishonea hapa, kufika hapa, utatafuta kitambaa kingine chenye inchi 1.5 tena, inchi 1.5 cha kufunika chenye urefu 10, inchi 1.5 chenye urefu 10. Utakishona kwanza chenyewe kama chenyewe hivi, utakishona mpaka hapa, mpaka hapo utashona, utashona mpaka hapa, sawa. Ukishona mpaka hapa, na maana unashona upande mmoja wa huku. Ukishona upande mmoja wa huku, ndio unakuja na hii kamba. Kwa mfano kama hii kamba yako umeitengeneza, unakuja unaifungia hapo. Ukiifungia, ukiishona hapa, ndio unakuja unachukua hii hapa unaifunika, unafunika kamba yako mpaka hapa kwenye inchi ngapi? Inchi 10. Na maana kamba iwe na uwezo wa kuvutika, usiishonele kwa ndani. Na maana kama inakuwa imekaa kwenye, kama imekaa kwenye kiboksi cha mshono. Kwa hiyo jinsi utakavyofanya hapa ndio utakuja ufanye hapa. Kwa hiyo ukivuta kamba hii nguo Inajivuta hivi. Sawa? Upande wote mbili inajivuta huku, huku sitakuwa fupi, huku sitakuwa imesha kuwa fupi. Na maana zile inchi 10 ambazo tuliongeza huku ndo zitakuja zifidie huku, na maana urefu wake utakuwa vile vile. Kama labda hataki, anataka mbele ijivute alafu nyuma iwe fupi, ina maana anataka iwe fupi. Kwa mfano anataka urefu wake ule ule, usiongeze inchi 10 za huku, urefu wake ule ule, ili mradi ikijivuta kwa mbele ipungue urefu. Na maana hizi inchi 10 hutakiwi kuziongeza, unatakiwa ukate urefu ule ule. Ukikata urefu ule ule, na maana ukija ikijivuta huku, ina maana mbele huku inakuwa imejivuta, imepunguza urefu. Kwa hiyo jinsi mteja wako atakavyokuwa ametaka. Kama anataka urefu uwe ule ule ule, ina maana hapa utazidi uongeze inchi ngapi? Inchi 10. Kama hataki urefu mbele ijivute iwe fupi alafu nyuma iwe vile vile, na maana hizi inchi 10 usiongeze, utaongeza tu inchi 1.5 kwa ajili ya kushonea, kupindia chini. Sawa? Hapo utakuwa umenielewa. Ina maana hizi kamba utaweka mbili. Kamba ya kwanza itakaa hapa na kamba ya pili itakaa hapa. Kwa hiyo hivi viboksi vya kufunika, kimoja utakishonelea hapa na kingine cha kamba utakuja uweke kamba, alafu kingine utakishonelea hapa, utavifunika. Huku ushono utapinda tu kidogo hivi kwa ajili ya mfuniko. Yaani utapinda hivi, utafunika hivi, alafu utakuja ukishona upande mmoja wa hiki kifuniko chako, ukishona upande mmoja ndo unakuja unaweka kamba hapa chini, ndo unaifunika hivi, ndo unakuja unapiga uzi wa pili na huku hivyo hivyo. Sawa, ina maana hizi kamba ziwe na uwezo wa kufanyaje, wa kuvutika kitambaa. Sawa sawa. Yes, Rich Mshonaji Teacher in the class. Hapa tumemaliza kipande cha chini, tunaenda kumalizia vipande vya juu.